Welcome back to Man on the Mic podcast with your host MC Kitoto the Party Recipe alongside
The architect of dreams, Ali Mbacho Murenga.
Yeah, na umekuwaje Ali?
Kushwari kabisa, mambo dole, mambo inasonga.
Ojo tumekawia sana kuuliza watu highlight ya wiki.
Yeah.
Manze, unajua uko na highlight fiti of late ama juzi ya kuuliza saa you don't care.
Of late kuna mzee mwingine hapo bana alinivamia bana. Tulikuwa Coptic Hospital.
Yeah.
Alishuka kwa sijui ilikuwa kaba ama kitu fulani, gari fulani. So alikuwa amesimama kwa rodi. Sasa juu anachelewa kushuka, si mimi nikapita hivi kando. After nimepita hivi, nacheki tu mzee, "Young man, you can't wait. Mbona unataka kunigonga?" So mimi namwangalia zile za,
Old man.
nataka kumgonga kwa nini? Akakam hadi kwa dinga yangu.
To you.
Sasa sisi mimi nimekaa, nilikuwa nimeshika hivi simu. So naangalia like rada ni gani? Huyu mtu nilikuwa nimgonge wapi? Akateta hapo, akateta, akapiga simu yangu. Pa! Simu kwanza ikaanguka kwa floor. So unajua mimi namwangalia naona sasa huyu mzee rada ni gani? Huyu mzee only moja tu inammaliza.
Nikimmaliza roho isimame.
Anakimbizwa hapa ndani ya hii Coptic. Sasa kitu ilinijamisha hiyo time yote mimi sikuwa na, okay, nilikuwa na noma but singejibu anything by the hata angenitusi nini singe answer. But sasa aliendelea sasa kuteta, so wasi nikawa nashangaa what's happening. Anateta akinipoint hadi akaguza hapa.
Aguza shavu manze.
Akaniguza shavu kidogo. Hapo sasa I think ndo ali catch my attention. Yeah, unajua mi one of my mega physical points is my face. I'm a very hot man. You want to cross my line, please cross other parts. Usijaribu hapo.
Asikuguse sura. Akuguse wapi? Oh.
Sijui unaweza niguza hata mabe. So venye alinifanya hivi mpaka akaniguza, ndio sasa niliturn nikamface kwa uso.
So, no, okay.
Generally, if you look at my face, I am a very polite person in a short, but if I get angry, it's a different story. So I look, nilimwangalia hivi kwa sura nikamwambia, mzee, you can run your mouth but don't touch me. Ushasikia mtu alishiva. Na sasa unaongea hivyo nikifungua seatbelt. Okay, singempiga or anything, but
Na kumbe ni baridi, ni vitisho baridi. Vitisho baridi.
niko na ama bullies ni fake kabisa. Huyu mzee alikuwa menjeve hivi, ametetemeka. Sasa kulikuwa na wamadha wengine hapo. Hii highlight inaanza kuwa mrefu.
Endelea na hii story.
Kulikuwa na mamadha wengine hapo watatu wa Sudan. Sasa hao wamadha walikuwa wameona hiyo scenario yote. Hao madha wakaanza kuingilia hiyo story, wanaulizia huyo mzee like, shida yako ni nini? Like, huyu kijana amepita tu hapa hivi vizuri hata hajakuguza. What's your problem? Ikaanza kucatch attention.
Ah, hapo kuachilia.
Ikaanza sasa venye ilicatch attention, nikaona hey, hapana.
Hata mimi usha catch my attention, tuendelee.
Sasa imeanza kuleta mambo gani hapa? Mimi superstar nitatokea kwa gazeti tomorrow bana.
Ah, kumbe pia ni mnyonge.
Nikasema wacha nichore.
Ah, come on.
So nikachora hiyo story. Huyo mzae akaona hii maneno imekuwa mzito kumliko.
Akakimbia hospitali.
Kakimbia ndani ya hosi mbio sana. Aende apunguzwe blood pressure pengine or something. But alini piss off sana. Hiyo kitu ilikaa kwa mind yangu the whole day. Juu sana nashangaa like alinijamisha sana.
Why?
Yeah.
Tulia, tulia. Nikupatie maji.
Oh, yeah.
Relax baba, relax. Yeah, manze. Hey, hata sijaambia, okay. If you're new to this space, take this time to subscribe, like, comment and follow us on our social media platforms. The links are on the description. Sasa hata mimi nikikwambia highlight yangu na ndo tunafaa kudiscuss leo. Mpaka shaka sijui tu discuss tu. Ushaipiga mtu?
Ah, mimi sijaifanya.
Ushaipiga mtu?
Sijawahi.
Ah, come on Ali manze.
Na nishaipigwa. Kuna mtu ashainipiga ngumi kwa uso. And he's someone that I can eat him if I want. But I never nilimwacha.
Na uba yako unajichocha na
Nilimwacha tu.
hujaifuatilia.
Sasa nitakuwa na testimony gani? Nikaa tuseme if you drive a Benz and I drive a Probox, ukuje wewe mtu wa Benz uni overtake. Unaenda kupatia na testimony gani ati leo nimepita Probox?
Oh.
Haiwezi. So huyo ni msee, if I wanted to beat them I would.
Ungemmaliza.
But
Angeenda up Coptic.
sasa what testimony do I have?
Ni kama ni mtu wa kuchukua watu watume Coptic. Coptic wanakulipa. Juu unanishangaza sana. Haya, mi I think we sasa tubaki tu kwa hii kupigana kwanza kidogo tu nimalize. Mi nishaipigana tu. The last time nakumbuka Nishaipigana mbele ya crush wangu manze. My childhood crush. Huyu dem nilikuwa naenda muoanga. Bwana, nilinyoroshwa. Na hiyo ndio ilikuwa, I think hiyo kitu inaniumanga sana ni hata Mungu angeacha tu nitoke na dignity. Hata sijui nitaambia nini watoto wangu. Don't fight ama ni nini, but sawa sawa. But unaona you avoided a lot of things just from that. Mi hii wiki highlight yangu yenye ime stand out ni I went for a certain birthday, na kulikuwa na some like kulikuwa na watu walikuwa kwa birthday, that is, si some like kulikuwa na watu walikuwa kwa birthday, tulikuwa na discussion tu ya relationships ni nini. Nikamwambia niko na podcast, hakuna mtu alisubscribe, si poa, msikuwe na hiyo roho, lakini now that you're watching this for the first time, subscribe. Alafu akasema, why is it hard for men to like get, okay, to approach women over 30? You as a man, can you approach a woman who is, lakini hata uko over 30, unaweza date dem mkubwa wako?
Nishawahi. But
How was it? Hakuwa nakwambia my end over a sweater?
hiyo
Hiyo ilikuwa dating ilipitia pitia tu.
sio kitu. Right now I no. No way.
So
Juu unajua tuseme kaa ningekuwa 22 ni date dem mkubwa wangu maybe 23 ama 24 maybe. But sahii I'm 29. Nikidate mtu mkubwa wangu huyo ni 31, 32. Hey, no way bana. It's too much.
Mkubwa wako ni 30 ama 29 and one month.
Yeah.
Wacha kujifanya ni kama mbona unasema 31 32, wewe acha hiyo si poa. For that 31-year old watching this, yeah, this is your sign to wachana na Ali.
Yeah.
Ayo kwambia, oh, ne, okay, na feel kama most men, okay, mi nishaidate pia mtu alikuwa older than me, I think by a year and some months, but haikuwa ikuwa highlight mahali ati oh, ni ati mbona you are younger than me, listen to me, my son. Ah, ah. Na feel tu kulikuwa na respect. So why do you feel like men hawataki? Okay, do you agree with the statement of this woman that men wana avoid watu wako 30 na walewe na nani?
Yeah. Ah, hiyo haifai kukuwa shida ya sasa, hiyo ni shida ya nani? That's their problem.
Ya nani huyo?
As men, we are not here to sort marital issues for women. Sasa hiyo waolewe na nani, hiyo ni mambo yao.
Mpaka udem alisema ama tuoane. Yaani alikuwa anauliza dem mwingine ama sisi tuoane wenyewe kwa wenyewe.
Ama tu
Ni kama itaenda hapo.
yeah. But yes, I think a lot of men don't want to marry women that are at 30 years for very many reasons, manzi. Unajua wanasemanga a lot of men, peace is a very huge thing for them. Yeah. I think women at 30 years are not very peaceful.
Why?
Si mi nimesema, they are showing us, unajua, they are showing.
Oh, why why?
Okay, reasons ni mingi, but personally, hebu mi niseme pande yangu yenye naonanga naweza pata shida sana. I think a lot of people, by the time you are 30 years, there is so much cautiousness in you. You approach everything with a lot of caution.
Ni si mtu cautious ndo peaceful?
Iko na ubaya kubwa sana. Cautious ni peaceful. How?
Hapendi mambo mingi. Mtu cautious, wewe sasa ina Gen Z.
Hiyo caution inaweza leta a lot of, especially in relationship. Juu mi na feel in relationship there is a level of, tuseme tu, recklessness that you are supposed to be willing to, see, to experiment, to release yourself, eh?
Inafaa kukua. Experiment.
To another person in all fullness, ndo mnaweza enjoy. But a lot of people at their 30s, because of caution, wanakuanga na hii kitu. Kuna guest wetu fulani aliniambia, Anita Mwashi. Kuna siku alituuliza, "What is your attachment style?" I had never heard of such a thing.
Ukaenda mpaka sasa ndo nakumbuka after hiyo siku.
So akasema kuna kuanga na watu wako na detached, sijui detached personality, kitu kaa hiyo. So nilienda nikasoma soma hiyo kitu, si sana hivyo tu kijuju, na nikarealize, ehe, hii ndio shida sasa hawa watu watati wako nayo.
Anita, hebu tuambie. Utuambie kwa comments. Attachment style.
Detached attachment style. If you are looking to be in a relationship with yes, they will not give their full kwa sababu ya caution.
Oh, ako 50-50 mguu mmoja oh, okay.
Na hii caution inatoka from life experiences. Unajua, juu at 30 years, manze, umegather nini? Umegather venye maboi ni wabaya, unaona? Umegather venye heartbreak ya ule plus huyu plus huyu, ama kama hujaikatia, umegather ile ya I'm not maybe good enough, Bana, you have gathered a lot. Ukifika 30 years, roho yako haiko penye inafaa kukua, manze.
Si soft kama ya mtoto wa 20.
Sasa ukikuwa kwa relationship kama huyo, mtakuwa na a lot of formalities, tuseme. Hakutakuwa na ile recklessness. Na mi na believe in relationships.
Openness.
Unaona, hata mi kwanza na believe ngu, sometimes it may not just work because someone is a right person. Hii mic yangu iko straight ndio nitoe ujumbe. Sometimes it might not just be about the right person. It might be mostly about the effort you put. Unaona, when two people really
Hata hakuna the right person. Endelea tu.
unaona, hakuna hata hiyo the right person. Mkiamua tu you two people, you want to fully invest in this thing, bana, it can work with almost anyone, with almost anyone. Lakini sasa unaona at 30 mi na feel vitu kama hiyo haiko. Plus
And this only applies to, sorry, endelea tu.
both me, okay, nitasema mostly to women.
Sema tu plus yako kwanza ndo nikuulize.
Nitaweza changanua baadaye, but mostly to women. Ukweli kabisa, if you are 30 years na you are attached person, yani hauko kwa hiyo detached personality, hauko very cautious, by now you should be having someone, right or wrong?
Okay.
I think unafaa umekuwa ume fully fall in love somewhere, umepata huyo mtu, unaget?
Okay.
Kama uko na hii detachment, unaona watu, in short kitu nasema ni hii, unaona kwa hii marketplace ya dating, watu wote wenye wako willing to give themselves fully washaenda, unaona? Sasa soko imebaki na detaches, wale
Wenye kujipatiana fully.
hao ndo sababu soko inazidi kuwa chafu na itachafuka zaidi, kwa sababu wenye wako hakuna mtu anataka kukua fully, na hiyo ndo watu wanahepa.
Ndo wako over 30.
Mtu anasema, "Hey, dating is smoke, dating is smoke." Is smoke because people that are willing to give themselves fully washaenda, wamewaacha nyinyi mtoane jasho.
Haya, sasa hiyo inamaanisha mwanaume yote mwenye ako 30 anafaa kwanza kutafuta watu wako below 30. Ndio hawana hizi ma detachment na nini, ama hawana baggage mingi, hawana experience ya life. Juu unajua watu semanga
Watu wagi na hiyo, by the way.
okay, women who are over 30, they say so men prefer younger ladies because we can manipulate them.
Yeah. Unaona, I think that is a very huge lie. Venye tu nimesema, younger ladies, they are willing to give themselves fully, invest everything in the relation.
Juu ako na time.
They kuna reckless abandonment.
30 year old ana time bana, aliwa.
30 year old, kitu ya kwanza, wanakujanga na very irregular standards. Unaona, dem mwenye ako 30 years, enda umuulize the kind of man you want. I want a career, must be a lawyer, must be a doctor, must be this, must be what, easy vitu mingi.
Au watu wako 40.
Yes, exactly. As a normal human being, kwanza kama we ni a man umezaliwa Afrika, Afrika success haikuji haraka, watu wanachelewa.
Yeah.
Kitambo ukuwe doctor, ukuwe lawyer, ukuwe sijui nini, uko 40 years.
Utakuwa na baby mama.
Uki 40 years lazima ukuwe na baby mama hapo wawili.
Juu mimi nawe ukiwa 40 na una baby mama. Ai, tena kuna shida ingine.
Tena kuna shida ingine, unaona? So uko na vitu mingi, labda uko na bibi, uko na nini nini. Inakuwa ngumu sana at 30 years. Wasichana wako na a lot of things. Sasa wanaume kuliko uende upambane, unajua, uende sasa uanze kupambana na huyu mtu wa 30 years, kwa nini? Na kuna tu vitu rahisi. Why you go for difficult when there is someone mwenye ako willing to you work together in easy way? So wasichana wengi wanasema, "Oh, a man, sijui I'm intimidating men, sijui nini nini." Yes, you are intimidating men because we don't want problem. Yeah. Hatutaki shupavu si we want to have to enjoy. Unataka kuwa champion sasa ya nini?
Ndio kuja kama warrior.
Poleni wasichana.
Bwana mtusamee juu mi nilikuwa naangalia from me point. Unaona mi, okay, let me ask you this question, then answer it, then you'll answer. Is there hope for a 30 year and above year old woman who does not have a baby daddy, ana mambo mingi, ametulia tu, amerelax? Let me answer it. We fikirianga. Mi yangu ni no. Hope is very slim. It is close to none. Juu I have seen them and they also really look hopeless. Mi kuna best yangu mwingine alikuwa anataka 30 mazee, nikamwambia hii 30 30 kwanza unajua saa kama umekuwa ukiabstain inaanza kuwa hard. Juu unaweza jishikilia tu mpaka to some extent. Haya, na yeye aliona kama ni joke. If you're watching this, utaniambia tu 30. Haya, hiyo ni kitu moja. Haya, alafu another thing ni I'm not sure if huyu mdem atapata kitu anataka, kitu alikuwa anataka, juu now compromise ina come in. Oh, kuna biological clock. Oh, sijui watu wanasema nini. Oh, kila mtu ameko. Sasa kama mdem nilimwambia nishaanza kumweka pressure na ako 30, labda tu soulmate wake watapatana naye akiwa 45, unaona? Lakini sasa anaanza kuona kila mtu around her anaolewa, ama ule mtoto kwanza. Unajua kitu huu maka sana ni ule mtoto mwenye ulifunga napi ana walk down the aisle, wewe huko tu. Sasa hizo ndio pressure za na feel. Sasa hope yako kama haiko in the Lord, hopelessness inaanza kuingia. Na feeling ni kama, okay, if I was to encourage with the 30 year olds wenye niko karibu nao, if I was to encourage a man just based on the people who I know or who I've seen when yako hata online, si lazima to at necessarily the ones around me, manze, 30 year old women and above wanakuanga wame lose hope sana, wanakuanga wame lose hope. Na hiyo hopelessness, manze, si feel chali tu mwenye ndo nafaa kuanza kutaka level. Unajua 30, okay, at 28 mdem anaanza ku deep, ana go anaenda down.
How? Which physically?
Physically, okay, physically, energetic wise, yani vitu kama hiyo, kuna biological clock, hata na hope pia inaanza kunini.
Hey, career zinapanda.
Na unajua hapo ndo at I think 20 to 28 inaonga peak yao, wanapanda panda, yani wewe ni msupa, unacheki, unapendeza, uko na dreams, uko na checklist ya yani what men need to tick off. Ukifika 30 unaweza kuzi reduce, si ndio? Bora napumua. Sasa shida ni unaona at 30 hiyo kitu ina change, juu saa kwa mwanaume ndio wameanza sasa. Na hata wa younger girls, mimi nakumbuka tukiwa high school, wadem high school wanataka watu wako kampo. Tukifika kampo, watu wa kampo wanataka watu wako kwa job market. Wanaume pia tuko very, yani hatuna bahati. Na sasa tukifika kwa job market, sisi tuko na pool. A 40 year old woman anakutaka, a 20 year old woman anakutaka. Your career ushaanza kujua unataka kwenda wapi, do imeanza kuingia, you are cruising. Na ule mwingine anaanza ku deep. Wewe utachoose gani ukweli tu? Kama na unaona pool iko, pool ni wide. It's like a friend said, ni kama pyramid hivi venye nakaa. Huku chini chali akifika juu, options ni zote kuenda chini. Lakini mdem akifika juu ni kama iko inverted. Chances zake sasa zinaanza kuwa very slim juu atapick from age ni yake. Kama we mtu taki mtu yote mwenye ako 30, inaanza pool inaanza kureduce. Sasa hapo ndo shida inaanza kutokea for women. We pande yako unaona ni gani?
Shida gani specifically ati?
I hope hata umepata point yangu.
Nimeelewa explanation.
Lakini mi shida yangu hata unafanya huko sina like, is it au is there hope?
Oh, is there hope? Is there hope for ina depend ni hope ya nini. Kama tu hope ya kupata mtu, yes, you'll find someone.
Hiyo ndo tunaongelelea. Hope ingine gani unataka gani?
Nilikuwa nafikiria tu ya life kama kupata watoto.
Hapana, life hata relationship ni okay, ni very huge, lakini but you can do without it, yeah.
Yeah, very huge, but you can do without. Yeah. So ka kuna, yes, kuna hope juu in as much as a lot of men will want younger women, kuna kuanga tu na a level where you cannot go to a certain young, you get? Hata ukigo to a certain young, maybe for other, to feel other desires, but tu kweli ukitaka pia mtu mwenye mnaweza endana naye level na intellectually nini, unaweza pata huyo mtu mwenye ako 30. Most likely you'll need that. Unajua, tuseme kama wasiokuwa 40 years, kuna wenye wakati ya mademu wa 20 something years. Eric Omondi ako kwa hiyo list sasa, or formerly on that list, sorry.
Oh, yeah. Labda narudi, ni sawa.
Ni haina shida. In as much as unaweza pata other things, you will miss some things, like especially intellectual aspects, kwa sababu dem mwenye ako 30 years intellectually somewhere ako somewhere. Huu tunaongelea pia dem mwenye kichwa yake inafanya, you get?
Yeah, ni mzuri, yeah.
Ako intellectually somewhere, you will bond with her more compared to huyu. But sasa problem ni for women, if you're 30 years, getting a man who is over 30 years ndio problem. This man will come with a bad side, most likely kuna baby mama. Unaona sa unaweza pata mtu, yes, the hope of getting someone is there, but which someone? High chances baby mama ako ama divorcee. Vitu tu vitu juu ni very rare kuget a celibate man.
Amekaa tu hivi mpaka amefika 40 years.
Yeah.
Yeah, hapo tunadanganyana kidogo. Yeah. So yes, there is hope for someone, but kuna aspects zenye huyu mtu atatik.
Yeah.
Yeah.
Do you feel the biggest problem? What do you think about this? Is the biggest problem the men ama the women?
Both men and women. Yeah. But kila mtu anachangia.
Wacha kusema hamwezi kuwa biggest wote.
Mnaweza kuwa biggest, okay, biggest lazima kuna mmoja ameshinda.
Yes. Hamwezi kuwa wote. Yeah.
For women sahii inaenda kikuwa ngumu juu sahii women wanafundishwa different thing. Right now even in churches, not in mosque by the kitu inaniboingi pia saa zingine in churches, kuna mtu kwa mosque alikuwa anasema Christians wanafatanga tu vitu zinatoka US. Kitu tu ikisema US, give it a short time, pastor ataanza kuisema.
Hiyo ndo Christian.
Right now women are being preached independence. Tukikuwa honest, how many years will it take you to be independent?
Sasa huyo woman ama
Na tena woman tena ukiongeza juu kama sisi wa baba imetutoa, imechukua muda, saje ya woman might take some time.
lakini
By the time unafika at now I'm independent, I can have my life, nini nini, you are 30 years. So ulitupa years fulani hapo ukisema I'm working on myself, I'm working on myself.
peak 2028.
The greatest thing by the that can happen to you is that when you are two people are emotionally connected, manze, this is very sweet, very sweet than everything else. Ukiwaipata mtu kama huyo, ladies, don't throw away that for maybe money or something. This is the greatest inaweza happen. But sahii unajua watu wengi wamego for money. Money is the biggest thing. I want to be the richest woman. Unajua, I wanna be compete with other women. Hata me as a woman, bwanangu akiongelesha vibaya, pastor mwingine alisema hivyo, bwanangu akiongelesha vibaya, ukwe umejiweka vizuri, you can una press alarm, chuchu babe, I'm gone. Yes. Na saa hiyo kwa comment mademu alikuwa hoye hoye hoye.
Pasa alisema hivyo.
That pastor is, unaona huyo ana prepare women to be chaotic women. Sijui word ingine gani, like you are preparing women to break their home.
Hapo ndo hakuna hiyo peace yenye tulikuwa.
To break their home. You get, that's what they are doing. Na siku hizi ina happen all over. Hadi shule, watu wa shule wakipelekwa talks wanaambiwa same thing. Nobody is going to fully release themselves to a relationship. Kwa sababu gani? Mwambiwa be cautious, be cautious wanaume.
Oh,
So that is the problem with the women. The problem with men, eh? Unaona men wanasikiza watu kama wakina Andrew Tate.
Watakuvunja kama ule jamaa wako wakianza. Okay.
Wanasikiza kama wakina Andrew Tate or maybe Andrew Kibe. They want women to operate in a certain way. Ukweli kabisa, in this life you will never meet one person that will fully work the way you want. Hiyo haiwezekani. Wakina Andrew Tate wanasema a woman must be submissive, a woman must cook for you, a woman, all these things. Hata mi agree na si eti I must, but I wish my woman will do all these things. But let me tell you, this is what my father told me. Aliniambia like, make it possible for your woman to submit to you, to respect you.
Submit.
Andrew Tate, unajua anaweza sema hivyo kwa nini? Andrew Tate ako na Lamborghini, Andrew Tate ako na Ferrari, Andrew Tate ako na gani ingine? Hizo mavitu zenye hata tujui. Unajua gari inaitwa Aston Washing, Aston Martin.
Huyu Justin Martin.
Oh, unajua Toyota.
Endelea. Okay. Sasa hiyo ndio shida.
Ako na hizo vitu. Huyo jamaa ako na mansion.
Sasa nata submit to Toyota, endelea.
Huyo jamaa ako na six pack. Huyo jamaa ni 7 foot tall. Ako na jaw imejikata. Unaona huyu msee to some extent amequalify for hizi vitu.
Na bado ana woman akuwa na submit.
Lakini to some extent amequalify for hizi. Mademo ngapi wakiona hivyo wanaona this a man that can fully provide for me. Why not like cook for him? Sijui, he can fully take care of me, why not? Mwanaume mwenye hana anything, no Lamborghini, no Ferrari, no Toyota, nothing you have, nothing. You are fat. For real. Tumbo imefura, una six pack. Unaenda unasikiza advice ya mtu mwenye anaqualify hizi vitu zote, then you want to expect a woman should
Na tusikie nani? Tusikie Museveni. Na Museveni.
Tuache tusikize Museveni.
Museveni bado anataka hiyo the same thing.
Lakini kuna kitu ana offer.
Ako na ng'ombe.
The major point ni wewe usisikie tu ati Andrew Tate amesema sijui nini.
Hawa si wamequalify to some extent.
Acha nikuulize we Ali, hapana.
Wamequalify. Wewe
Hiyo mi na disagree na hiyo kitu tu. So ngoja,
huja qualify kwa chochote and you want women huyo jamaa.
sasa nani, mimi ama huyo mwana?
You want women to treat you the way they are treating the wewe.
Ah, ni sawa, lakini mimi nakuulizaje? So mwanaume ana do afai hata ku deserve submission?
Si ati mwenye ana do afai kudeserve submission.
Ama aseme apikiwe, apike. Kama una pesa upike.
Wacha nikwambie
Kama una ni kweli juu kama unasema hivyo, unaona hizi vitu zote
ukweli. Unaona kama una pesa na bibi yako ni analeta pesa, bana mtashare kupika. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa basi ushike
Itakuwa on Thursday ni siku yako ya kupika. Juu huleti pesa, unaona? But ukikuwa we ni bazeng kwa nyumba, bibi yako hawezi kuambia mgawane siku za kuosha vyombo. How, why? Anaona huu ni mzee ametujengea jumba bana. Respect inafaa.
hadi wazee wetu hata kiti yao huku unakalia.
Sasa we
Mama ewe, babako anakuja umekaa kwa kiti yake.
mi budangu aliniambia straight, unajua budangu sio ati atajifanya fanya hapo, aliniambia tu wewe tafuta pesa, bibi yako atakuheshimu. Tafuta pesa. Clean tu. Hakuna hapo ati unajifa. Women will not just submit out of nowhere, manze.
So hizo standards za nini?
You have to earn this place. Make it possible for a woman to submit to you.
I think hiyo ni ukweli. Juu hata okay, tukiangalia na ulikuwa umejam, acha nikurudishe kidogo.
Yeah. Ni hao maboy hao.
Tukiangalia na point ya Christ, like who first loved us? Ndo
It's Christ.
so should we like first love them so that they can submit? Na okay, hiyo hata ni tunatoka kwa point yetu. Umejam mpaka umeniputa. Hiyo tu ni a question to the viewers. Like is it easier for you to first be loved alafu ndio now that to women ndio uweze kusubmit, ama you just submit, you submit them into loving you?
No way.
No, you submit until they love you. But unajua kitambo watu walikuwa mambo wa win over their husbands, but ilikuwa watu wajaokoka. Through your actions. Married women win over your nini through actions yako.
Okay, hiyo I think iko tu iko tu sawa, si ndio?
Lakini kama hajaokoka, hiyo ilikuwa mtu umeoana, kama mmeoana na mjaokoka wote, alafu dem apate Yesu. Sasa you can, and same applies to men. Kuna unakumbuka kitu na hiyo argument mpaka Joyce alitutumianga ile akatupiga simu.
Yeah, wow.
Pia men, you win over your wife kama uliokoka wa kwanza na mko mmeokoka, yeah, through your actions. Okay, regardless of all that, umesha jam, ume relax sasa. Umekuko sawa. Nataka tumalizie.
Jeez.
Sasa how can we bridge the gap? The gap that at least unajua mimi nilikuwa naona, okay, let me pay an example ndio upate una come from wapi. Mimi nilikuwa naona oh, watu wasichana mapema, alafu hizo zingine mta sort out, you will figure out. Jua ile nikwambie kama nataka kuoana at 28, at your peak, at a woman's peak, na upate chali yako 30, I'm 30 to 35. Kwanza alisema financial independence in Kenya comes at what age?
52.
At 52. Ha, imagine he will not be independent mpaka 52. So labda mngoje 52 ndio upate, ndio aweze kusubmit akwambie Lamborghini. Na hiyo nini? Noma. Si ndio? Logically tu ni itakuwa ngumu. Happens to a few individuals, but usikuwe na hiyo, now this to women, usikuwe kwa hiyo cocoon ya lazima i happen at nini ndio tu. Hapana, utafrustrate chali yako. Kama mnataka tu mimi naona tu chali tukiwa tu mapema, tuanze kubuild, itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi. But lazima ukuwe unajua pale unaenda. Na mimi najua pia huwezi jua pale unaenda, by the way, ukweli. Utapata a sense of direction. You might actually know that is my destination, but utapata a sense of direction before you hit 30. Okay, that is my belief. I'm not really sure.
Mi I think kusaidia hapo ni watu sahii watu wana create enmity between men and women by any means.
No man.
Unaanzia hadi watoto wako high school, mnishawaambia venye look for money for yourself, as if your husband will mistreat you.
Mwanaume anakuja kumtesa.
But hiyo ni mbaya sana. It's not like supposed to be like that. Huku men kwanza kunanga kitu wanaambiwa. Ndio unaona Andrew Tate ndiye anawaambia. Unaona Andrew Tate sasa ndio anawaambia.
Hiyo ndio.
Sasa wewe man unakuwa very entitled na hauna Lamborghini. Hiyo point lazima ifike. Hiyo lazima ifike.
Kuna Lamborghini hata Kenya? I think za watatu. So hii Kenya hakuna mtu anafaa kupikiwa isipokuwa watu watatu. Hata labda mbili ni za mtu mmoja.
Haimaanishi ati lazima ufike kwa Lamborghini.
Anakwenda kuget.
But unaget huyo msee kama huyo anaweza ongea hivyo and akona kitu ya kuoffer. Sijui kama unaget. Ni wewe mwenyewe ujipime. Uone hii kitu una offer. Is it worth what I'm requesting for? Woman, I give all her life for me, ama inafaa nini uangalie hiyo sana.
For nini?
So like for men, Ni poa pia utafute do ndio uweke mwanamke wako vizuri, unaona? Hiyo nayo ni poa. Na kitu moja na kutafuta do inakuanga everybody, I think this is in the Quran, sijui ka iko kwa Bible, but okay, I believe it's in the Bible. You know why? Before the fall of man, Mungu aliambia, before even the fall of man, God had told man to work. So work is an instruction from God, na believe if you work, God will, regardless ukue hata nini, kuna fruit ya hiyo work yako.
Kutakuwa na fruit of hiyo labor yako.
So kila mtu mwenye anapambana, vitu zinaweza mfungukia. So like as a man, work for this, work for this, uweke familia yako vizuri, unajua. Christ anatuambia to follow example yake. Christ even died for us, you get? So as a man, tuweke familia yetu mbele. Usisikize mtu akwambie venye kushughulikia mdem ni kama we ni mjinga, ni kama we ni simp, sijui nini. This woman you are giving to each other, unanipata? Jesus mwenye ako na everything, mbona anatushughulikia sisi? Si anaweza tu wacha arudi heaven, atulie.
Mpambane. Atulie.
But that's how Mungu anataka relationships kuwa. Ametujalia sisi tupambane, tushughulikie familia zetu. Wanawake, put yourself there.
Wapambane kwa nyumba.
Put yourself there ya pia ukwe part, yani contribute fully. Unajua kuna hii ya unajitengea yako ndo kikiumana kikiumana, but hiyo ni very difficult. I don't think anybody can accept that. Kuna tu a lot of
I'd say fikiria closing remarks zako.
mistrust and
Mi nikisema ona 30 year old, mi namalizia hivi. Like a 30 year old woman, chances zinaweza hope in there is, nilisema hope is very slim, close to there is no hope. But mi na believe by the way uki nini at 30, juu hata hao wanaume pia wako 30 sahii na wajaoa wengi. So in as much as our Gen Z ni very frustrating, ukweli, we ukiwa tu a peaceful woman, you will get someone. Ujieke tu vizuri. Juu shida tu ni I think 30 year olds pia I feel like ushaenda kwa ma celebs, like we ukwangi social media sana. Sasa acha nikwambie, ona kwa celebrities, ukienda kwa celebrity page kama IG, uende ufuate mtu kama like Cardi B, uangalie watu wanamfuata, unaona ni wasichana tu wenyewe. Unafuata nini? Wewe unataka nini kwa Cardi B? Wewe unataka mtu best ya Cardi B akwe bibi yako?
No.
Sasa huyu anafuata, anafollow Cardi B, amfundishe nini? Ukiangalia like celebrities, alafu uangalie tu the hata ukiangalia tu hata mi I think social media is a very good place to angalia kama msichana kichwa chake ni mzuri. And, okay, hii ni mentality unaweza fuatana nayo. Ukipata Gen Z amefuatana, wako na millennials hapo wanafuata celebrity mbaya sana. Wamefuata celebrity mwenye wewe huwezi taka bibi yako akue kama celebrity, lakini huyu mwenye unataka kupursue anamfollow, amfundishe 1 2, huyo mtu ako na nini?
Akuwe hivo.
So yani unaona tu hii ni vita. Na feel when it comes to Gen Z it is okay. But if I meet a 30-year-old woman mwenye anafuatana na Cardi B na Nicki Minaj na Cardi B kwa nini ya kuoffer yenye wewe unataka kuwa a wife, au wenye anasema I don't clean, I don't cook, but niko na hii ring, huyo ndo unataka kisirani na uko 30, you're already disadvantaged, na unafuata mtu mwenye hata ongezi.
But I got
Fuata Christina Shusho na Rose Muhando bwana, wache maneno mingi. Huko na kitu kumalizia. Ni ukweli, Rose Muhando kwanza.
Kitu ya kumalizia tu manze ni relationships ni poa sana, na si kila mtu ako gifted to be single. Sasa usifatane tu na mtu ule alingoja alifika 30 years akapata mtu, ama alifika sijui whatever years akapata mtu. Follow hapa, unaweza kosa na unaona.
You might die. You might die.
But hata hivyo pia relationships sio ati end of romantic relationships tuseme, yeah. Si ati sasa hiyo ndo if you're single that's over, or if you are married now you are blissful to the best of nini nini.
Ati,
Hapana. At 30, for some people wamefika 30 years and they are single maybe because they are widows. Maybe kitu kaa hiyo. Kuna watu wenye wamefika 30 because of same, kuna tu mistakes maybe wamefanya hao wenyewe.
The widows.
This video is very good to you, not to feel attacked, but to feel where to change the course. Like where you feel you can fix something, yeah. Na in as much as ukweli unaweza kuwa very cautious, usikuwe unrealistic. Don't be unrealistic. You cannot have good relationship when the The caution is so high. It needs a lot of vulnerability.
Mtu anakuja na pambana na kitu yenye they were not there while you were experiencing it.
Yeah.
I think that is a very good way to end this video. Thank you for staying and tuning in to the very last bit. If you're new to this, remember to subscribe, leave a comment, like this video, share with someone you feel it will be relevant to. Follow us on our social media pages. The links are on our description. And until next time, enjoy your week and be kind to someone. Au revoir.